Maji wa Tanzania na uliyeko nje ya Tanzania, karibu kwa neno la Mungu, maombezi, ushauri wa kiroho na maisha ya kawaida. Kutana na Mzee wa Upako Live, hekima, busara pamoja na upako. Waweza kujiungamanisha kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Mzee wa Upako Live. Watashindana lakini hawatoshinda.
Nasema tujiongeze bila kuikosea Biblia. Maana leo tumezuka manabii na mitume, tunajiongeza, tunavuka mpaka Biblia. Natoa maunabii ambayo wazi wazi ni ya kitapeli, sio ya Biblia. Tumeweka masisi kamera kwenye makanisa yetu. Mtu anakuja, mnamuuliza jina yake nani? Jina yake Flora. Afu naambiwa Flora amekaa pale kavaa nguo fulani. Afu namuita mbele sasa, namuona Rehema. Rehema ni nani? Rehema ni mama yangu. Eti unabii. Unabii gani ukanjanja? Wao sio unabii. Sio unabii, ni ukanjanja. Ni kucheza na akili za watu. Kucheza na akili za watu. Ni kucheza na akili za watu. Unabii wa kutaja naona makaburi saba kwenu. Makaburi saba kwetu, hata katibu kata anajua. Sio unabii. Hata katibu kata kule kwetu Milinga anajua nimefiwa ndugu saba. Unapata information hizo. Afu unasema naona makaburi saba, mtu saba amechoka na matatizo. Anajua hapa niko mbele ya nabii itatatuliwa. Ndio, ndugu zangu saba alikufa baba. Nisaidie baba. Na pamoja na manabii hayo, uzilisho wa Mungu hamna. Huwezi mtu kumuona jina la babu yake afu uzilisho wa Mungu kiduchu. Unafanya mzee wako ambaye atoe nabii. Nataka nyinyi ambao mnaona majina mpaka ya babu zao, tuone miujiza, tuone baraka ambazo mzee upako hana. Hanaga mtu kama mzee upako, aziko TAG, aziko kote, ziko mtu manabii. Lakini hakuna muujiza ambao unaona. Kwa sababu lazima hicho kishindo cha kuona mpaka jina la bibi ya mtu huyu. Tuone mtu huyu alikuwa hana hata basikeli, baada ya mwaka mmoja na magari mawili. Tuone alikuwa azai, anazaa sasa tena mapacha. Tuone. Lakini hakuna miujiza na ishara ambazo manabii mnatenda na mitume ambazo hazipo chini ya jua. Hazipo. Hazipo kabisa. Lazima tukubaliane wote pamoja kwamba kipimo cha huduma zetu na utumishi wetu ni katiba mama, Biblia. Na tuwe na kikao ambacho walikuwa wanafanya baba zetu wa zamani, mitume. Yakutokea mambo ambayo hayaeleweki, wanapanda Yerusalemu. Wanakutana wazee. Maandiko yalikuwa yanaita nguzo za kanisa, Yakobo, Simeon na Petro, ndio nguzo za kanisa. Kwa sababu kuna jambo limetokea baya miongoni mwa waumini. Kuna mashindano ya maneno. Wazee wanatoa maamuzi. Wanasikiliza huku, wanasikiliza kule na pale, wanasema tunaamua sisi na Roho Mtakatifu. Ajenda iwe hii. Na Barnaba na Sila na Paulo mwende kwa makanisa yote ya Korinto, Siadra, Simna, mkatangaza msimamo wa kanisa ambao mtoka Yerusalemu. Ndivyo walifanya baba zetu wa zamani. Katika hoja tata wanakaa na wazee wanaotangulia kiroho kihudumu. Hiyo hoja tata. Ndio. Lakini leo vijana mkishakuwa na makanisa ya watu 300, 600, 700, 2000, kibri. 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 Na kutafuta mafanikio haraka haraka, magari makali haraka. Mimi mzee wako na Cadillac hapa. Gari ya milioni 800. Lakini imechukua miaka 40 mimi nahubiri Injili. Sijaanza leo. Nimeanza kuwa mtumishi wa Mungu miaka 40. Na wala sikutumia nguvu sana kuwa na magari. Sikutoa unabii wa uongo, hata unabii sikutoa unabii. Mungu ananitumia tu very simple. Watu wanafunguliwa bila kukwasi Biblia. Lakini hakuna unabii mtu anasema nenda tu mbele mbele. Rudi nenda sasa. Naona namba 8. Kuna nini? Tuko 8. Afu unatembea tena. Kitu gani vijana? Mtaangukia pua. Alisema rais wa Marekani, huwezi kudanganya watu wote kwa wakati wote. Never. Huwezi kudanganya watu wote kwa wakati wote. Huwezi. Unaweza kudanganya watu fulani kwa sababu mpaka utoe unabii wa uongo lazima ujenge mtandao wa wasaidizi wako. Sasa sheria ya uumbaji ndio itakupiga. Maana huwezi kutengeneza maunabii ya uongo, si unaona wachawi ya bila kutengeneza mtandao. Wale wana mtandao ambao umewatengeneza hao hao ndio watakuja kutandika huduma yako. Na anguko itakuwa kubwa sana. Wakati wote ukitaka ufike mbali kiutumishi, ishi maisha ya haki. Sema unayoyaamini, ishi unayoyaamini, usiongeze chumvi. Utakuwa jasiri hata mbele ya wasaidizi wako kuambia hapana. Maana wanajua. Kwa sababu hapana, kama unajua jana tulikusaidia kutengeneza ushuhuda.
Jana tukusaidia kumgulia binti kumtengeneza atoe ushuhuda wa kichawi. Jana tukusaidia kutoa ushuhuda atoe simu hamsini kwa nyama za watu. Jana tukusaidia kufanya hivi. Si ndio tulikwenda kuweka ilizi kwa mtu. Maana imefika mara manabii wanaweka ilizi wenyewe. Afu sasa naona ilizi. Ukipiga tu malika pe, huyu nafsi yake imefungwa. Nendeni sasa nyumbani kwake. Kuna ilizi. Kuna ilizi. Wanakwenda tunachukua mailizi wanaweka pale. How come? Nini maana yake? Nini maana yake? Tunaweza tusiige imani za baba zetu waliotangulia. Lakini mwenendo, maadili. Mwenendo, maadili. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Usiseme uongo. Usishuhudie uongo. Usimsaidie Mungu kutengeneza muujiza. Usimsaidie Mungu kuleta watu kanisani kwenye huduma. Maana unapotengeneza vitu kama hivyo, ili watu ulipretend kwamba unaona maono, watu wakuona wewe ni bonge la mtumishi moja. Yaani wewe unaongea na Mungu moja kwa moja. Yaani wewe duniani kama huko. Usimsaidie Mungu, utaangukia pua. I'm senior, my friend. I'm senior. Nimefanya kazi miaka 40 na kwenda miaka 50 nikihubiri Injili. Nimeona mengi, najua mengi, zaidi yote namjua Mungu wa Biblia. Huo Mungu alimwambia Yeremia, nimekuweka juu ya mitume, juu ya manabii, wafalme na makuhani, kubomoa na kuharibu. Usiogope, mimi niko na wewe. Watashindana lakini hawatashinda. Niko na wewe, nitakusaidia. Ndio wito Mungu amenipa. Juu ya wafalme, makuhani na manabii. Manabii gani? Hawa wanaosema naona jina, naona Halima, Halima nini? Halima nini? Halima nini? Tuko jina la bibi yangu. Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Mbaya nitaikataa mpaka nakwenda kaburini. Nitakataa mpaka siku na siku kwamba huu sio unabii. Huu ni ukajanja ndani ya madhabahu. Japo dhambi hii haifanani na ile ya ushoga ya wazungu makanisa ya Ulaya. Yaani makanisa ya Ulaya ni Sodoma na Gomora. Hakuna msamaha. Wanachofanya wazungu makanisa ya Ulaya haya ambayo yana matawi kwa Afrika, ile ni Sodoma. Na maandiko yanasema hali ya kiongozi ndio hali ya watu wako. Kama kiongozi wako anahusu ushoga, umekwisha wewe. Jitenge katikati yao, toka katikati yao. Ukiona makao makuu ya dini yako inatafuna maneno kuhusu ushoga na inatafuna mpaka kigugumizi, jua basi hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Maana ubaya unaanza kwenye shina. Nitakiwa tuone viongozi wa dini kule Ulaya wanapiga meza bebe, wanasema hapana, kama kanisa hatakubaliana na ushoga ndani ya kanisa letu. Tunaiomba serikali ya Uingereza itunge sheria kali kuhusu ushoga, kauli itoke ndani ya kanisa. Tunaomba serikali ya Marekani itunge sheria kali kuhusu ushoga. Waseme kule wahubiri wenu kule, maaskofu wenu huko Ulaya, Faransa, Italy, wapi huko kwenye mashina makanisa yenu, wapige meza na ndani ya kanisa. Na itaka jumuiya ya Ulaya itoe tamko kuhusu ushoga kali. Hii sio haki, huu ni uchafu, huu ni uzalimu, huku ni kumkufuru Mungu. Na mnawakumbusha viongozi wenu wa Ulaya waitazame Sodoma, iko pale Jordan, ilipigwa na Mungu. Msimchokoze Mungu. Waambieni viongozi wenu wa Ulaya kule hey, kwamba si dunia itoe tamko kwa mwanaume atabaki mwanaume tu na mwanamke atabaki mwanamke tu. Hata mkizingizia si homos kwa mbona paka, yani homos wanazo tu watu binadamu, paka mbona simba, haya panya, mbona wafanye ujinga huo? Kwa panya dume na panya dume, mbona wafanye ujinga huo? Panya jike na panya jike, mbona wafanye ujinga huo? Kwa nini ninyi tu mmekengeuka? Mmekengeuka. Mmekengeuka. Na mtameza wembe kabla Yesu hajarudi. Kabla parapanda haijalia mtameza wembe. Maana maandiko yanasema kitabu cha Petro, hukumu inaanza duniani hapa hapa. Petro anasema hukumu itaanza nyumbani mwa Mungu. Yesu alisema chumvi ikiharibika itwe nini hata ikolee. Makanisa ya Ulaya yameharibika, yanapata kigugumizi kuhusu ushoga na ulawiti na usagaji. Chumvi imeharibika, itwe nini hata ikolee. Chukizo habifu iko patakatifu. Na wasihi sana viongozi wa Afrika, hasa makanisa huru kama la kwangu, tusimame imara kutetea mila na utamaduni wa Kiafrika kupitia Biblia. Tutetee mila na utamaduni wa Afrika kupitia Biblia. Tutetee Uafrika wetu, tutetee mila zetu kwa nguvu zote kabisa kabisa. Na Mungu yuko upande wetu, atatupigania.
Wala msiogope hujuma za wazungu. Wazungu hawamzidi Mungu nguvu vyovyote. Hata kama wataniua mimi au mwingine wataua mimi, lakini ule ukweli hawataua kamwe. Ukweli haufagi. Ukweli utabaki kuwa ukweli tu, na ukweli haujai kushindwa hata siku moja, hata siku moja. Paulo anambia Timotheo, sionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Sionee haya makatazo ya Mungu Baba, sionee haya. Sasa hivi wazungu kule wanafanya mpango kubadilisha Biblia, kuondoa maneno kama hayo. Mungu Baba wanataka kutoa yote ambayo yanawakera, wanataka kutoa. Nasikia na wameshatoa Biblia yao mpya ambayo haifanani na hii, ili kuruhusu uchafu huo. Lakini mmechelewa. Biblia mmechelewa. Hata kuna wakati walikaa kule wazungu wakabonyoa, wakagombana. Hawa wakaandika Biblia yao, hawa Biblia yao. Wakakataa Biblia zitafsiriwa, wakagombana wenyewe kwa wenyewe. Maana wakati wote ufalme wa shetani huwa usimami. Mungu aliweka fitina katikati yao. Umoja wao wazungu Mungu akaufitinisha. Wakatokea makanisa mengi kule Ulaya, wakapata fitina kubwa, kila nchi ikatoka na dini yake. Walikwenda kwa njia moja kupotosha ukweli. Mungu akainua watu kama kina Wycliffe, kina Martin Luther na kadhalika, kina John Hus. Wakainuka watu wa Mungu. Japo walikufa kina John Hus, lakini mpaka leo John Hus maisha yake yanazungumza. Mpaka leo Martin Luther kweli aliyoitetea inazungumza. Kina Majiwa aitwa Marekani kule, mpaka leo bado yanasema maneno yao duniani. Kwa hiyo wazungu wamechelewa, hauwezi kumshinda Mungu hata kidogo. Mungu alikataa ushoga na ulawiti na usagaji kwa kishindo. Alisamehe dhambi zote, lakini hapo alikataa kusamehe, akatandika Sodoma na Gomora. Mpaka leo bado Mungu ana hasira na Sodoma. Hata ukipanda mti hauoti pale, ukijenga nyumba haijengeki pale, mpaka leo unaposema ita mwezi wa 6 2023. Alafu watu hapa kuhusu ushoga, wana watu wanatafuna maneno, tafuna maneno, tafuna maneno, tafuna maneno. Mtu mmoja anauza juzi mwandishi wa habari, mzee pako wewe ukimwona shoga kanisani kwako utampokea? Asisubutu. Asisubutu. Aende kwa mama yake huko. Na akikiri yeye ni shoga au yeye ni basha, aende kwa mama yake, aende kwa dini yake huko. Wala sitafuta kwamba aje, si Yesu anampenda. Kuna dhambi Yesu, kuna dhambi Yesu alisamehe. Singine Yesu akusamehe. Kuna madhambi Yesu akusamehe. Dhambi ya makwazo haina msamaha. Sasa mtu anayekwaza watu aende atupe baharini kule. Akafie baharini kule. Yesu anasema makwazo hayana budi kuja. Lakini analeta makwazo huyo, fungeni jiwe, fungeni, wekeni jiwe hapa la kusagia, katupeni baharini. Watu wote ambao Yesu alimsulubisha aliwasamehe, lakini alikataa kumsamehe Yuda. Sema huyu simsamehe huyu. Heri asingelizaliwa. Heri asingelizaliwa. Ninaanzaje mimi kuwa na muumini kanisani kwangu? Najua shoga. Naanzaje? Naambia ondoka hapo, enda kwa mamako. Tafute mamako. Au ndio kwenye madini yenu ya Ulaya. Kwangu toka hapa. Sasa kuona ujinga hapa. Nitakaa na walevi, nitakaa na makahaba, nitakaa na wazinzi. Sio wasagaji na washoga. Toka katika jina la Yesu. Maana maandiko yanasema mtakaolifunga duniani limefungwa mbinguni. Mungu anaheshimu mawazo yenye haki. Ndio. Kwa hiyo nasema turudi kwenye katiba mama ambayo ni Biblia. Kwa hiyo maombi, madhabahu, maombi. Nasema madhabahu, wale ambao wanachangia, wanatoa sadaka, kuna namba ya sadaka hapo. Namba ya sadaka ni 067 388 27 20. Jina litatoka Mzee wa Upako. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nasema Mzee wa Upako inakuwaje sasa? Hapana, maandiko yanasema huduma zile tano katika ile huduma ya mhubiri inawakilisha ukali wa Mungu juu ya dhambi. Huduma ya mhubiri katika zile tano kuna huduma pale mchungaji, mtume, nabii, mwalimu na mwinjilisti. Ile huduma ya mhubiri, mwinjilisti inawakilisha ukali wa Mungu juu ya dhambi. Mungu ni wa rehema na wa huruma, lakini pia Mungu ni mkali sana, mkali sana, mkali sana. Ukivuka mipaka aliyoweka, mkali sana, mkali kabisa kabisa.
Kali kabisa kabisa. Na mimi naomba Mungu wa mbinguni awatetee marais wa Afrika wanaopiga vita ushoga, awapiganie wao na nchi zao na uchumi wa nchi yao. Wala wasiogope vitisho vya Marekani, sio takata misaada, msiogope. Kule kule Mungu atawanyoa, kule kule atawafarakanisha. Maana sio wote kwamba watoto wote wa Ulaya wameharibika, wako ambao hawajaharibika. Wako hata Ulaya na Marekani bado kuna watumishi wa Mungu. Kuna makanisa machache tu yale yako machache mnayajua, lakini makanisa mengine Ulaya wamesimama imara na Marekani wako wengine kabisa hawataki ujinga huu. Wako Amerika wengi na wako watumishi wa Mungu Uingereza na kote nchi za Ulaya ambao hawataki ujinga huu. Zaidi sana mataifa, falme za Kiarabu, falme za Kiarabu hawataki ujinga huu. Jumuiya ya nchi za Umoja wa nchi za Kiarabu, Umoja wa nchi za Kiislamu hawataki ujinga huu. Hawataki ujinga huu. Kwa hiyo wale ambao wanapigana vita kuhusu mambo kupiga vita ushoga wasizani wako peke yao. Wana watu wako Marekani, kuna watu wako Uingereza, wako Jumuiya ya Ulaya, na wao hawataki ujinga huu. Na kuna watu wako Jumuiya Umoja wa Nchi za Kiislamu, Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, hawataki ujinga huu. Kwa hiyo hamtakuwa peke yenu. Zaidi sana Mungu yuko upande wetu kama shujaa mwenye kutisha. Atatusaidia tena sana tu. Sana tu. Tunapokuwa tuna Mungu tunakuwa wadogo. Tukiwa na Mungu sisi wadogo. Tukiwa na Mungu sisi wadogo hata kidogo. Sisi wadogo hata kidogo. Hata kidogo. Mungu ambaye aliwezesha Marekani kuwa nchi kubwa anaweza na sisi kutuwezesha tukawa miongoni mwa mataifa makubwa. Marekani miaka 400 iliyopita ilikuwa ni nchi ya kawaida maskini kabisa. Lakini wakajipanga, wakajiamini, wakatazama, wakapanga mikakati ya muda mrefu. Leo Amerika ni miongoni mwa nchi zenye heshima kubwa duniani. Hakuna mtu duniani mtu alikuja na mali. Wote walijipanga tu. Walijipanga hata kama itakuwa leo. Kwa sababu haiwagi leo leo, Rumi kujenga siku moja. Na chanzo cha kila kufanikiwa kwa nchi au kwa mtu ni Mungu wa mbinguni. Mungu huyu ndio chanzo cha mafanikio ya dunia yote. Unaona ustawi wa China ni Mungu yule. Kustawi kwa Japani ni Mungu yule. India inastawi ni Mungu yule. Na Afrika iko siku itastawi. Ndio. Kwa hiyo mimi nasema tuendelee kukataa uovu na udhalimu kupitia Biblia, na Mungu atatusaidia. Sasa kwa sababu tumesema sana, nitaomba nizungumze mambo muhimu kabisa. Biblia inasema kitabu Injili ya Yohana mlango wa 4, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu mwana wa pekee, ili kila mwamini asipotee, ili afikie toba. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na msipozaliwa mara ya pili hamwezi kuona ufalme wa Mungu. Ili tuweze kuona ufalme wa Mungu, tuweze kula mema ya nchi, lazima tuzaliwe mara ya pili. Paulo mtume anafafanua nini maana ya kuona ufalme wa Mungu. Anasema tafsiri ya kuona ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, amani pamoja na Roho Mtakatifu. Amani, haki na Roho Mtakatifu. Sasa unakwenda pale unanyumbua, unakokotoa, unadadavua amani, unainyumbulisha. Amani ni nini? Amani ni kitu gani? Haki ni kitu gani? Ufalme wa Mungu unaunyumburua ni nini? Na Roho Mtakatifu ni nini? Unaona humo kuna utajiri mkubwa. Kwa Roho Mtakatifu kuna maombi, kuna ahadi, kuna kutukuzwa kwa Yesu ndani ya Roho Mtakatifu. Unakwenda pale kuanza kuzichambua kazi za Roho Mtakatifu. Unachambua kazi za Roho Mtakatifu. Unakuja kwa lugha ya kawaida na mwendelezo wake. Unapata magari, ahadi za Mungu. Sisi kuwa matajiri, kuwa na magari. Kwa sababu tukubaliane wote pamoja. Mungu Baba, ajenda ya umaskini sio ajenda ya Mungu. Ajenda ya umaskini ni ajenda ya kuzimu. Ni ajenda ya mashetani. Miongoni mwa kazi za Ibilisi, shetani joka wa zamani, ni kutengeneza mazingira asikuwa maskini. Marofa, marofa.
Hoihahi, makabwela, kabwela, wararahoi ni ajenda za kuzimu, za mapepo na uchawi, mizimu na mashetani. Unapoona umaskini huu popote ulipo, ili ndio sura ya kuzimu, ndio sura kamili ya shetani, Ibilisi na wajumbe wake. Kwa sababu sina muda, wale ambao ni wanafamilia watashinda wanajua mafundisho ya Biblia ambao nimekuwa nikiwafundisha miaka nenda miaka rudi, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na Biblia. Na hakuna mhubiri yoyote chini ya jua anaweza kuondoa, kuipuuza hoja hii. Atakayepuuza hoja hii ni utumwa tu wa kifikra, lakini hoja kwa umaskini ni sura ya Ibilisi, ni hoja imepita milele na milele mpaka siku parapanda inalia. Ni hoja inayokubalika, sio tu na mimi, sio tu na wewe, hata na shetani anakubali kwamba umaskini ni chapa, ni sura yake. Hata kama shetani akileta utajiri, maandiko yanasema, yanamfunua, yanamuumbua, yanasema shetani aji ila kuharibu, kuchinja, ila kuchinja na kuharibu. Shetani hata akija kama malaika wa nuru, anawekwa shetani tu. Shetani hata kusaidia ukaua mtu, ukapiga risasi watu, ukafanya ujambazi, ukajenga manyumba ya kifahari, ukajenga magari ya kifahari, lakini nia yake, lengo lake ni kukuchinja na kukuharibu. Nakubali kuna watu wengine ni matajiri sababu walizulumu, ni matajiri sababu waliua, ni matajiri waliiba mali ya umma, waliiba mali ya pamoja, mali yetu wote kabisa, wakaiba, ikawa ya kwake yeye, maswaiba wake, familia yake, mali ya umma yetu wote kabisa, akajenga manyumba kwa mali ya pamoja. Maandiko yanasema hawa watalipa hata senti ya mwisho. Utajiri wowote ambao hautokani na njia za halali, shetani ameuleta kama malaika wa nuru, lakini mwisho atachinja na kuharibu. Utajiri ambao ni sura ya Mungu ni ule wa halali, wa halali, wakulima kwa bidii, viwanda, kuchimba madini ya dhahabu Tanzanite, kuchimba dhahabu, kuchukua tenda za kujenga barabara, kujenga viwanda, kupeleka maua Ulaya, mboga mboga Ulaya na kadhalika na kadhalika. Fedha ambayo unaipata katika mifumo, katika sekta ya utalii kihalali. Lakini fedha yote ya dhuluma, rushwa, ufisadi, ujambazi, wizi, hiyo ni utajiri bandia wa kuzimu, wa kuzimu huo. Kwa hiyo utajiri ambao si wa halali ni sura ya shetani, na umaskini ni sura ya shetani kwa mujibu wa Biblia. Biblia, katiba mama ya Wakristo, ya Wakristo wote, katiba mama ni Biblia. Umaskini na utajiri ambao si halali ni sura kamili ya shetani. Sasa niache utajiri ambao si halali, nataka nizungumzie umaskini kwa ujumla wake. Ni sura ya mapepo. Unapoona watoto wanakwenda shule bila viatu, ni sura ya shetani ile. Unapoona watoto wanavaa sweta zimechanika chanika wanakwenda shule, ni sura ya shetani. Unapoona watoto wanakaa chini hawana madawati, ni sura ya shetani. Unapoona wagonjwa wanakufa kwa sababu hawana fedha ya matibabu, ni sura ya shetani. Vijana wamefikia umri wa kuoa hawaoi sababu ya umaskini, ni sura ya shetani. Mabinti wanajiuza makahaba kule mitaani sababu ya umaskini, ni sura ya shetani. Vijana wanaingia kula unga, cocaine na bangi, ni sura ya shetani. Vijana wanakuwa walevi kupindukia, ni sura ya shetani. Kwa sababu ya umaskini, wanataka kupoteza mawazo, ni sura ya Ibilisi, sura ya shetani, sura ya baba wa uongo, umaskini. Na Mungu hana ubia na umaskini wetu. Ndio maana Biblia yote yote, jamani, tumtakase Mungu wakati mwingine. Shetani ametuweza. Mtu akiwa maskini, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, toa riziki.
Mungu amemnyima. Mungu anyimagi watu wake. Wapi umesoma? Mungu anawanyima watu wake. Wapi umesoma? Wapi umesoma? Umesoma andiko gani? Unanyimwa kile ambacho Mungu hajakuandikia. Unanyimwa kile ambacho Mungu hajakuandikia. Lakini Mungu hawezi kukunyima kile ambacho amekuandikia. Hakunyimi. Unahitaji ukurugenzi, Mungu hajakuandikia. Huko ndio utafanikiwa. Mungu alikuandikia wewe kuwa mkulima wa kahawa, kuwa na kampuni kubwa usafirishaji, Mungu alikuandikia. Wewe unaanjaanja huyo, unataka kuingia kule kwenye ukurugenzi, si ukatibu, ni kuandikia huko. Lakini yote Mungu aliyekuandikia hanyimagi watu wake. Maana kila mtu duniani tuko wengi, lakini kila mtu duniani Mungu alimpa urithi wake. Maana sisi wote ni watoto wa Mungu. Kwa kila kiumbe liko duniani ana urithi kutoka kwa Baba. Ndio Biblia, ndio Torati na manabii. Una urithi wa Baba. Maana Mungu ni Mungu wa majina. Miongoni mwa majina yake anaitwa Haba, maana yake Baba. Amegawa. Amegawa. Una mgao wako kwa Mungu, mtazamaji wangu wa Mzee wa Upako TV. Ni wewe kukaa chini tu na kufahamu Mungu, mimi duniani nini umenigawia? Binadamu tuko nakaribia bilioni 9 sasa. Tuko wengi, lakini Mungu anamjua kila moja tena kwa majina. Anawajua Tanzania wote milioni 60 tena kwa majina. Na kila Mtanzania amempa urithi wake. Kila Mtanzania, atukuzwe Mungu huyu ninayemhubiri. Kila Mtanzania amempa urithi wake. Hakuna Mtanzania hata moja Mungu alimwandikia kuwa maskini. Biblia inakataa. Inasema hata wale maskini, Torati 15, hata maskini ambao watabaki 90% miongoni mwenu mtakuwa matajiri. Wale maskini bado Mungu akawajengea mazingira ya kuishi. Akasanyia matajiri ambao mmetajirika, mwe mnakumbuka wale maskini, bado akawajengea mfumo wa kuishi, mazingira ya kuishi. Lakini alisema miongoni mwenu nyinyi wa Tanzania 90% mtakuwa matajiri, akiwa na walenga Israeli katika Torati. Hata wachache ambao wapo, wale wachache ambao wapo, nyinyi ndio matajiri, mtakuwa mnawakumbuka. Na akatoa onyo, kama mtasahau maskini wakinungunika, itakuwa laana kwenu. Kwa utendeni mnachotenda ninyi matajiri ambao nimewabariki, kuhakikisha ni maskini hawa wanapata riziki kila siku. Mungu anasema ndani ya Torati, ndani ya Biblia, Mungu anasema hata mkilima mashamba mkivuna, mwe mnaacha makombo mabaki kwa ajili ya maskini. Kwa hata maskini wale wa kutupwa, bado Mungu amewajengia mazingira ya kuishi, mifumo ya kuishi. Akawaasa matajiri wasiwasahau maskini. Lakini mimi naomba Mungu Baba wakati wote, Mungu Baba, mimi sitaki niwe miongoni mwa hao wanaokula makombo ya matajiri. Sitaki. Nataka mimi Chifu wa Anton Sekeo Mwantembe Masanduwe, watu wale kupitia baraka yangu. Baba amesema nitafanya kuwa baraka kwa watu wengine. Mungu nifanye kuwa baraka kwa Watanzania wengi. Hata kama sio mimi mchungaji, lakini wewe unanitazama kwenye TikTok, unanitazama kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube. Mwambie Mungu Baba, unifanye baraka mimi kwa Watanzania, kwa Wanyiramba, kwa Wasukuma, niwe baraka, nibariki. Mwambie Mungu kwa sauti kubwa, sitaki kuwa maskini. Mungu nihurumie nisiwe maskini. Nihurumie Mungu nisiwe rofa, nihurumie. Nikitenda ya bidii, Mungu nibariki. Nikitenda ya juhudi, Mungu nibariki, nifungulie milango. Mungu nionyeshe kidole kumbo changu. Nipe ile nyota ya asubuhi Mungu inayong'aa. Napoingia ndani mifumo ya fedha na uchumi na biashara, niwe na nyota ya asubuhi inayong'aa, nyota alfajiri iliyoandikwa kitabu cha Ufunuo na nabii Isaya, nyota alfajiri, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana nimekuwa nikihubiri Jumapili iliyopita hapa, nyota ya asubuhi, na jana Jumapili na Jumapili iliyopita, nyota ya asubuhi. Tutang'ang'ana kama Yakobo. Aling'ang'ana Yakobo usiku wa manane, akamwambia malaika, nibariki, kama hutanibariki sitakuacha, nibariki, nibariki. Na Mungu si dhalimu, akaambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Maana umeshindana na Mungu na watu, na Mungu umeshinda, wewe ni Israeli tangu leo. Atakayekulaani amelaaniwa, atakayekubariki amebarikiwa. Nitakufanya kuwa kichwa cha mataifa, utamiliki utashi na malango ya adui. Israeli, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo miongoni mwa ajenda za Mungu Baba za msingi kabisa kabisa ni sisi kuwa matajiri. Na mazingira yawe kuwa tajiri, Mungu aliandaa.
Aliandaa ardhi yenye rutuba, ardhi yenye rutuba, na Mungu akatuheshimu. Kitabu cha Mwanzo, Torati ya Musa nasema, akasema nimewapeni ardhi muilime na muitunze. Heshima kubwa Mungu ametupa. Nimewapeni ardhi, Mungu anasema Torati, muilinde, muilime na muitunze, na ardhi itawazalia mazao. Nimewapeni wanyama wa kondeni, nimewapeni samaki wa baharini, na utajiri wote ulio chini ya ardhi nimewapeni ninyi. Zaidi ya yote nimewapeni kipaji cha akili. Utajiri wa ardhi mwende mkautafsiri sasa, iwe mali inayoshikika, yawe ni manyumba magorofa 70, magorofa 60, magorofa 70, yawe magari, yawe maviwanda, mwende mkatafsiri wa utajiri. Yawe masimu ya mkononi, hayo huo utajiri. Ziwe barabara, huo utajiri. Yawe manguo makali, masuti, utajiri. Nimewapeni ardhi, lakini nimewapeni akili. Maandalio ni ya mwanadamu, lakini majibu hutoa Mungu, anasema Sulemani. Maandalio ni binadamu, lakini majibu hutoa Mungu. Kwa hiyo Mungu Baba, hakuna mtu yeyote chini ya jua, ukiacha wale wachache ambao ana ajenda ya sisi kuwa marofa. Naomba mtazamaji wangu wa Mzee wa Upako TV, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, wote tuseme sitaki kuwa maskini, Mungu nihurumie. Sema na mimi, Baba nihurumie, sitaki kuwa maskini, sitaki kuwa maskini. Mimi mwanafamilia utashinda, sitaki kuwa masikini. Kwetu fedha iwe inaingia na kutoka. Mungu nibariki fedha iwe inaingia na kutoka. Nikae katika njia panda mahali fedha inapita. Kupitia bidii yangu na juhudi yangu fedha iwe inaingia na kutoka. Nisiwe miongoni mwa Tanzania wenye mikosi, wenye laana, wenye balaa. Kwa damu na kwa jina la Yesu, Waisraeli nihurumie. Waisraeli nihurumie. Hii fedha hii fedha hii pesa hii ya Kimarekani, dola ya Amerika, paundi, shilingi ya Kenya, shilingi ya Tanzania iwe inaingia na kutoka kupitia juhudi yangu, maarifa yangu na taaluma yangu. Sitaki kuwa masikini. E Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. Na baada ya pale ukikutana na wachungaji sahihi watakufundisha namna kufikia hatima ya maisha yako kupitia upako na nguvu za Mungu na Biblia, Injili iliyo hai isiyogoshiwa. Kwa hiyo nitaka tukubaliane wote pamoja kwamba ajenda hiyo ya umaskini sio ajenda ya Mungu Baba. Umaskini sio ajenda ya Mungu Baba. Umaskini sio ajenda ya Mungu Baba. Kwanza, maandiko yananyumbulua, yanaufanua, yanadadavua umaskini nini. Anasema kwanza, hekima ya maskini huwa haisikilizwagi, lakini ujinga na upumbavu wa tajiri huwa unapigwa makofi. Unaona leo kule wale wazungu wanaongea upumbavu, mambo ya ushoga, sababu watajiri wana hela, sababu wana hela. Wamkuwa maarufu wale, si ndio matatizo kwamba pumbavu. Mkiendelea kuongea habari za ushoga tutawanyima misaada. Tukaambia wale Marekani na wazungu kule Ulaya, Amerika, si Uingereza, tukaambia kwamba mkiendelea kuzungumzia habari ya ushoga na usagaji tutawanyima misaada, hamtapata misaada kutoka Afrika. Lakini wale wanaongea ujinga na kwa sababu wana hela, wana hela. Anasema Sulemani, Mfalme Sulemani anasema hekima maskini huwa haisikilizwi, mpuuzi wa kila maskini. Hayo ndio baadhi ya madhara ya umaskini. Hasa wacha ngazi ya kimataifa, hata ngazi ya familia tu, hata ngazi ya familia maskini asikilizwi. Tajiri anaambiwa hatuziki mpaka aje mtoto wake wa pili, na mtoto wa kwanza yupo. Kwa nini asubiri mtoto wa pili? Ana hela tajiri. Maskini tatizo kubwa, watu wanakufa kwa sababu ya maskini.
Maskini wanakosa tiba, madawa, maskini wanashindwa kulipa gharama ya matibabu. Maskini sio kuuchekea, maskini sio kuupaka wanja, ni kuukemea kwa dhati kwa jina la Yesu, kung'oa na kung'oa na kuharibu na kuungama. Nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Mungu nisaidie, nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Na kwa Mungu usiwe na unafiki, usimunye maneno kwenye maombi yako. Kwa Mungu Baba, naomba unisaidie niwe na kiota changu, ndio nyumba yako. Mwambie Mungu hapana, nahitaji Mungu Baba, napolima hivi, nachimba madini hivi, nafanya kazi ya ufugaji, nafanya kazi, natumikia serikali yangu ya Tanzania, natumikia sijui kitu gani. Nahitaji Baba kuwa na nyumba nzuri, tena location nzuri, nyumba nzuri na kigae cha South Africa. Nahitaji friji Baba mbinguni, nahitaji kuwa na friji kwa ajili ya maji ya watoto. Nahitaji kuwa na majiko ya gesi Baba mbinguni, saidie Mungu wa mbinguni. Nahitaji kuwa na gari nzuri, Crown, BMW, Lexus, Vogue. Mungu nihurumie, sitaki kuwa maskini. Baba ulisema nitakuwa kichwa, si nitakuwa mkia. Najua duniani kuna mikosi, kuna baraa, kuna uchawi. Baba niokoe, nifikie hatima malengo ya maisha yangu. Baba wa mbinguni, sitaki kuwa maskini, sitaki kuwa maskini. Fedha kwangu ije na kutoka, isitoke tu fedha, ije, ije Baba, ije fedha kwangu na itoke. Mungu wa mbinguni, amuru baraka, maana imeandikwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28, utaamuru baraka juu yangu. Baba, amuru baraka juu yangu, baraka juu yangu, huku kiamini na imani. Wewe mtazamaji wangu wa Mzee Upako TV, imani wewe unatazama TikTok, inahamisha milima. Yesu alisema imani inahamisha milima. Maombi yenye upako, maneno yenye upako, uumba, ufungua milango iliyofungwa, ufungua milango iliyofungwa. Lakini urofa, mkisema injili za utajiri za mafanikio ni utapeli, ule urofa ndio mnaofanya ukae unawacheka nyinyi wachungaji ambao mnasema eti injili ya kuwa na magari ni utapeli. Shetani la umaskini inakucheka, inakufurahia, umeendelea. Ndio nakazana eti utapata magari, hizi injili za utapeli. Mheshimiwa, kupata magari ni ahadi ya Mungu Baba. Mungu alisema usitende dhambi, ndiye alisema utakuwa tajiri, utakuwa kichwa. Mungu alisema utakwenda mbinguni, ndiye alisema utamiliki na kutawala. Yote hayo kuwa tajiri ni kauli ya Mungu, ni utashi wa Mungu Baba. Abrahamu kumiliki tani kwa tani ya dhahabu. Ibrahim baba yetu wa imani alikuwa na tani kwa tani za dhahabu, maandiko yanasema alikuwa na tani za shaba, alikuwa tajiri wa ngamia, utajiri wa wakati wao. Abrahamu angekuwa hapa Dar es Salaam leo, leo angekuwa Bakhresa au Redon Mengi, angekuwa leo. Angekuwa wakati wao kule Shekemu, alikuwa ni mwekezaji mkubwa, ametoka nchi ya Uru Kaldayo, aliingia Shekemu, si kama ombaomba, mwekezaji mwenye kampuni yenye wafanyakazi sio chini ya 300, anamiliki ngamia, kondoo kadha wa kadha. Maandiko yanasema Ibrahimu akaongezeka sana kwa wingi wa utajiri, kwa wingi wa ngamia sana, mpaka Shekemu ikatikisika. Aliingia Abrahamu leo, kesho nchi nzima ikajua kwamba kuna milionea ametoka Uru Kaldayo, ameingia Shekemu. Mkuu wa nchi akajua tajiri amekuja kuwekeza katika nchi yetu. Abraham aliyekataa kupewa vya bure shamba la Makpela, sasa sihitaji vya bure mimi, nitanunua. Tajiri Ibrahim, baba yetu wa imani, baba yetu wa imani, tajiri asiyetenda dhambi, tajiri anayempenda Mungu, tajiri anayesubiri parapanda ikilia. Heri tajiri anayesubiri parapanda ikilia, kwa maskini anayesubiri Yesu arudi. Heri, heri tajiri anayekwenda mbinguni kuliko maskini ambaye anakwenda mbinguni. Heri. Lakini ole tajiri ambaye haendi mbinguni. Sasa hiyo ni issue nyingine. Ni issue nyingine mheshimiwa. Issue nyingine, kama kuna wenye dhambi na magari mimi hainihusu, nazungumza mimi. Hata wa makabo na magari, wale na magari, hiyo mimi hainihusu, nazungumza mimi mheshimiwa. Nazungumza mimi. Sizungumzia habari kwamba kuna walevi sio wenye dhambi na magari, mimi sizungumzi issue hiyo. Kwamba kuna wenye dhambi ambao muamini Yesu wanakaa ustabei. Mimi siuzungumzi hoja hiyo. Mimi nazungumzia mimi muamini Yesu, mwana wa Abraham. Mimi naambia Yawe, sitaki kuwa maskini. Sitaki kuwa maskini, sitaki. Bidii yangu, tumia bidii yangu hii hii Mungu wa mbinguni kunibariki, kunifanya kuwa kichwa. Maana hata baba zetu wa imani kina Yakobo hawakuwa matajiri ikawa lele mama, walistruggle miaka 21. Yakobo anapambania ahadi ya Mungu ya kuwa kichwa. Anafanya kazi kwa bidii usiku na mchana. Yakobo anasema kitabu cha Mwanzo katika Musa anasema Yakobo alikuwa halali Kwa miaka zaidi ya 20 anachapa kazi usiku na mchana. Baada ya miaka 20 ya Yakobo anarudi Shekemu, nchi ya baba yake, nchi ya Ibrahimu. Anarudi Mahanaimu akiwa tajiri, tajiri, tajiri. Utajiri ndio sura ya Mungu Baba ule wa halali. Sasa usitoe faraja hewa. Jamani, eti magari hata mara si uzungumza baba magari ya maraya. Maraya na Mungu wake. Nazungumzia mimi Mkristo. Mpenda Mungu, mimi Mkristo, mimi. Hakuna mahali Mungu anazungumza kwa watu wake ajenda umaskini haipo. Inamtaja maskini moja tu, Lazaro, lofa moja tu. Alikuwa ombaomba duniani mpaka mbinguni, maandiko yanasema. Alipokufa tajiri, alipoinua macho juu akumtuma Ibrahimu, maana Ibrahimu alikuwa ananuka utajiri. Maandiko yanasema akaambia Abrahamu, tuma lofa huyo. Tuma lofa huyo aende duniani akahubiri ndugu zangu. Hakumtaja Abrahamu. Soma kitabu cha Luka. Lazaro alikuwa maskini anakula makobo, akafa akaenda mbinguni kwa baba Ibrahim. Hata mbinguni Lazaro hakwenda mbinguni, alikuwa ana mji. Mama andiko anasema hazina yako ilipo ndio moyo wako utakapokuwepo. Yaani zile sadaka ambazo unatoa kila Jumapili ndio unajenga makao yako mbinguni. Sasa Lazaro alikuwa rofa. Kwa alikuwa atoi sadaka rofa. Alifika mbinguni akawa hana makazi. Ikabidi akae kibanda cha uani kwa Abrahamu. Unaposema kifuani kwa Abrahamu, alikuwa akae kifuani hapa kwenye kibanda cha uani. Tajiri amekufa, sawa, hakufika mbinguni. Maana alikuwa ampende, hajamwamini Yesu. Akaishia juu. Lazaro kafika mbinguni sawa, kile bado mpeleka mbinguni, oye hai, anatumwa tumwa tu na Abrahamu. Abrahamu alikuwa mtumwa tumwa. Maana tajiri kama baba mtu anasema, "Hey, Abrahamu we, huyo jamaa mtume huyo. Mtume Lazaro aende duniani." Akusema Abrahamu nenda duniani, tuma huyo. Rofa hilo limeingia mbinguni, lakini lofa, litume lofa hilo. Liende duniani nikahubiri injili kule. Ndio Abrahamu akasema hapana, haiwezekani huyu rofa aende kule duniani. Wanao Musa na manabii kule, wasikilize hao. Mungu hautumiagi wafu kwenda kuhubiri walio hai hata kidogo. Kwa hiyo rofa ameshamaliza kazi, yuko huko mbinguni. Sasa nasema Mungu Baba, na ukitaka kujua kweli Mungu hana ajenda ya umaskini, tazama milima ya Kilimanjaro. Tazama bonde lile la Olduvai, utajiri ule. Tazama milima Udzungwa. Unaona kule Udzungwa nyani wamenenepa. Tazama milima ya Uluguru. Nenda kusini mwa Tanzania kule. Utajiri mtupu, nchi inanuka utajiri mtupu. Utajiri mtupu. Katika jina la Yesu Kristo. Angalia mito na mabonde. Angalia maziwa ya maji. Hizi ndio akili zetu mbovu tunaharibu mazingira. Tunaharibu mazingira, mara yeye mara mzimba kule mnavua samaki bila nini, yani uharibifu wa mazingira. Lakini Mungu amenawa, hana hatia. Ameandaa mazingira yote ya siku matajiri. Akatuheshimu sana, wapeni ardhi muilime. Akatupenda, akatupa akili yenye afya. Tutafsiri utajiri huu sasa uwe fedha, uwe viwanda, uwe majengo, uwe taa hizi, uwe masimu, uwe shule, uwe mahospitali. Tafsiri utajiri huo. Ndio. Na ndio maana wakati wote tunasema ombeni bila kukoma. Haya ni maarifa. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Inasema umaskini sio ajenda ya Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Inasema leo kupitia Mzee wa Upako TV, TikTok, Instagram, YouTube, umaskini sio ajenda ya Mungu Baba. Mungu alisema yeye anatupeleka nchi ya maziwa na asali, nchi ya shaba, nchi ya chuma. Anasema Musa Torati 28, nchi ya chuma, nchi ya shaba, nchi inayofuka chuma na shaba na dhahabu, nchi ya mkomamanga, nchi ya shahiri, nchi ya mizabibu, utakayokula pasina shida. Mungu anasema utakaa nyumba ambazo kujenga. Huyu ndio Mungu anasema. Sasa ni sisi kuanza kucheua, kucheua, kucheua. Kwa usiku wa leo Mungu amenituma kukuambia umaskini sio ajenda ya Mungu Baba. Nataka kuwa tajiri, mwambie Mungu Baba. Nachimba madini haya Mungu, lengo langu niwe tajiri. Nisaidie wengine. Nikuche wewe. Nijenge nyumba za ibada. Nisomeshe watoto wangu. Nisomeshe mayatima na wajane. Nataka kuwa tajiri.
Ndio takuwa tajiri. Nipe nyota ya asubuhi Yesu Kristo, ili niwe tajiri. Nahitaji nyota ya asubuhi inayong'aa, niwe tajiri, niwe chumvi miongoni mwa milionea wa Afrika, niwe mimi. Kwa nini awe yule nisiwe mimi? Mungu nihurumie, nihurumie Baba. Kama nina dhambi nisamehe, kama nina kasoro ya kalba na hulka nifinyange upya, ili nipate sifa ya kuwa tajiri, niondolee mkosi wa kuwa maskini. Utaona Mungu mwema anasema, nitawatwaa kama tai, nitawatwaa kama tai, nitawatwaa kama tai kuelekea viwango vya juu juu zaidi. Kwa hiyo tunasema madhabahu.
Maji wa Tanzania na uliyeko nje ya Tanzania, karibu kwa neno la Mungu, maombezi, ushauri wa kiroho na maisha ya kawaida. Kutana na Mzee wa Upako Live, hekima, busara pamoja na upako. Waweza kujiungamanisha kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Mzee wa Upako Live. Watashindana lakini hawatoshinda.